Shirika la Reli tuna utaratibu wa kuwapima watumishi wetu mara tatu kwa mwaka, kuanzia mwezi Januari, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Lakini kwa kipindi hiki tumeungana na wenzetu Epifania Hospital ambao wako Kijichi, wamekubali kuja kufanya vipimo na sisi, na vipimo ambavyo tunavifanya kwa sasa hivi ni vipimo vya moyo, tunapima homa ya ini, tunapima macho, tunapima masikio, tunapima na body mass index kwa maana ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, non communicable disease. Zoezi hili huwa kwetu ni nyeti sana, hususan kwa watumishi ambao wako mstari wa mbele kwa maana ya critical workers. Tunamaanisha kwamba wale ambao ni wapo kwenye maeneo hatarishi, kwa mfano madereva, watu ambao wako kwenye workshops, watu ambao mara nyingi wako kwenye maeneo kama operation, wanaofanya shughuli za operations kwa ujumla, tunahitaji concentration zao. Lakini zoezi hili limekuwa ni zoezi zuri sana kwa maana kwamba limekuwa likiwasaidia wafanyakazi kutambua afya zao. Maana kujua afya yako ndio msingi wa maisha yako.
Mimi nawashauri watumishi wote tufike mahali hapa, tufanye vipimo, tucheki afya zetu ili kujua status zetu na kama kwamba una tatizo ili uweze kulitibu mapema. Maana saa nyingine unaweza ukawa unajiona ni mzima, unaendelea na kazi, unaingia na kutoka, lakini hujui internally una shida gani. Kwa hiyo ukifanya vipimo kama hivi vinakusaidia kujua status ya mwili wako na afya yako na uweze kutumika vyema ukiwa na afya, kwa sababu kama ni mgonjwa uweze kutumikia vyema ofisi yako na serikali yako. Lakini ukiweza kufanya vipimo ukajua una shida gani, ukaweza kuitibu mapema, ni vizuri zaidi. Na napongeza ofisi yetu mkurugenzi mkuu pamoja na idara inayohusika kutuletea huduma hizi mahali hapa ili kusudi tuweze kujua afya zetu na tuweze kujitibu mapema.
TRC tumeungana nao kwa ajili ya medical check-up ya wafanyakazi. Kuna vipimo mbalimbali ambao tunafanya, kuna kupima uzito na urefu, kuna kupima pressure, kuna kupima ugonjwa ambao ni tishio kwa sasa hivi ambao ni homa ya ini, kuna kupima usikivu wa masikio, macho pamoja na kipimo cha moyo. Vile vile pia tunapima na uwezo wa mapafu kufanya kazi. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wengi wamekuwa na uelewa umuhimu wa kupima afya.